Wakazi wa kata ya Iwela iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe wamedai kutonufaika na mradi wa maji uliopo katani hapo kutokana na kuwekewa vituo vichache vya kukingia maji hayo na kutosambaziwa katika majumba yao. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Wakitoa malalamiko hayo mbele ya mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga mara baada ya kuwasili katani hapo, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake kutembelea kijiji kwa kijiji kwa lengo la kusikiliza changamoto mbalimbali za wananchi.
Nashukuru mradi mkubwa wa bilioni 1.9, lakini haya maji hayatufikia wananchi kwa kikamilifu, yamefika kwenye taasisi na mengine ndio haya yanayotiririka kwenye mto huu. Yes, mama ndio alikuwa na mpango maji haya ndege wanywe, ng'ombe wanywe, au yalikuwa kwa ajili yetu sisi. Na hapa ndani ya kijiji pana mtafaruko mkubwa kuhusu kulipia maji. Nalazimishwa nilipie maji wakati maji yenyewe yako Kisekera, si yaani sinufaiki. Alafu naambiwa mimi nitoe shilingi 2100 nilipie maji. Ndio ugomvi huko hapa. Sasa tunaomba maji haya milioni 400 na point ni za wanaiwela ama ni za kukaa Lowassa pale? Hapo majibu mtaomba mheshimiwa mbunge tupewe.
Kutokana na mradi huu kugharimu hela nyingi za serikali karibu bilioni 1.9 na hela zilizotumika bilioni 1 milioni 450. Milioni 450 bado ziko serikalini hazina, lakini watu hawa bado hawajafikiwa na ule mradi kama alivyozungumza Mheshimiwa Naibu Waziri alipofika hapa. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maji haya, lakini nakerekwa sana na wananchi kuulizwa maswali wakati sina majibu. Kwa hiyo kama ni ombi, tulikuwa tunapenda huu mradi tuwasogezee huduma wananchi kutoka pale ilipofikia mpaka waliko.
Kero yangu kwa mheshimiwa mbunge, mtaani nayeishi ni Nyakyasi, lakini kero nayekereka, maji kwetu ni tabu, umeme kwetu haujafika. Je, sisi sio wananchi wa Iwela?
Aidha, kwa upande wake mbunge Kamonga amesema tayari alishawasilisha ombi la fedha zilizosalia ili ziweze kutumika katika usambazaji wa mabomba hayo.
Hiyo inaonyesha mbunge ana jitihada kiasi gani mpaka kumleta waziri hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo hesabu kama ni jitihada ya mbunge. Hiyo moja. Ya pili sasa ndio kufanikisha. Hapo vipi? Kuna fedha zimebaki kule, ilikuwa milioni 500 walisema. 450. Kwa hiyo zile niliomba zisaidie kusambaza maji hapa na kusaidia hata kununua marolo ya kuwapelekea maji wa jirani zetu wa Lutala. Mnakumbuka eh?